Milioni 300 ile nyumba milioni 300.
Yaani nisikilize, yaani nani nisikilize.
Jirani, njoo, jirani njoo kwanza mama. Njoo jirani.
Nisikilize, mimi hela yako ulipokuwa unanipa nilikuwa naifanyeje? Sijui umeelewa?
Naam.
Jirani msamani kwanza.
Yaani hela yako nilikuwa naikatakata.
Yaani msubiri kwanza. Jirani samani. Wewe si ndo nyumba yako ile pale?
Eh, mimi niko hapo jirani.
Hii nyumba ilikuwaje? Maana hebu naomba unifafanulie.
Ah, hii nyumba kumbe. Hii nyumba kwanza wakati inajengwa, hii nyumba ni ya
Hii nyumba sawa, hii nyumba wakati inajengwa sawa.
Ah, naomba ongee huyu
mkopo kwanza.
Eh?
kwa naomba ongee huyu.
Asi nikuelekeza kwamba hii nyumba
Ah, wewe sikutaki, hadi sina imani na wewe mpaka sasa hivi.
Hii nyumba umesikia? Ndugu yangu ungenyamaza kidogo sawa? Ungekaa kimya ili nimuelekeze ndugu yangu sawa? Hii nyumba aliyekuwa anakaa hapa alikopa. Tena bora ingekuwa benki.
marehemu, umeona?
Ehe, bora ingekuwa benki.
Mjomba nimekwambia mwacha ongee huyu kwanza.
Eh.
Bora ingekuwa benki ni kwenye vikoba. Sasa nakopa kwenye vikoba, kaweka nyumba bondi.
Ehe. Milioni zaidi ya milioni 20.
Hii 2.5, milioni 2.5, milioni 20 wapi?
Mjomba nimekwambia sitaki uongee.
Mimi shahidi sababu mimi nimekaa hapa.
Ongeza sifuri, ongeza sifuri, ni milioni 200 nyumba.
Hii nyumba kweli lazima useme. Hii nyumba imejengwa kwa tofali za kuchoma ambazo hizi tofali zilikuwa zinafyatuliwa hapa hapa.
Ni imara, ndio nikamwambia kwamba nyumba hii ni imara, tofali za kuchoma.
Ukipiga hesabu kuanzia, kwa sababu nilikuwepo, kuanzia foundation mpaka imekuja kuisha, blaza, milioni 3 haiishi.
Huyu kanitumia simu yangu pa nimeacha chaji. Amenitumia nyumba mimi ni nzuri lakini nashangaza kunionyesha eh?
Wapi? Sasa hajatuma yangu kweli?
Yaani nachoka. Mimi nilikuwa namtumia hela, niweza kuja kupiga mahesabu yote ilifika karibuni milioni 300.
Wewe ulikuwa wapi?
Europe.
Ulikuwa na mtu?
Bwana nisikilize, huyu ni kweli alikuwa anatumia hela kutoka Europe kuja Tanzania, alikuwa anatumia nini application ya Renfi.
Eh.
Renfi ni application ya kutoa hela Ulaya kuja Tanzania, na nilikuwa naipokea vile vile, lakini hela yake nilipoipokea nikasema anko wangu, madam anahitaji nyumba atahitaji gari, Atahitaji gari, atahitaji duka, yani sehemu ofisi na nyumba.
Anakuja Bongo eh. Upunguze hela.
Kwa hiyo hiyo hela yake huyu nilikuwa nafanyaje?
Unaikata. Ah, sasa kumbe umeelewa.
Umeona? Kwa hiyo nikajenga nyumba, nikamjengea nani ofisi na nikamnunulia gari.
Kwa kukata ukakata hela ya nyumba, ukakata hela ya ofisi, ukakata hela ya gari. Ndugu yangu, hii nyumba hii kwanza ilitelekezwaga, lilikuwa bangalo, sawa? Hii nyumba alikuwa anakaa jamaa mmoja hivi, alikuwaga hayuko sawa kichwani.
Yaani wewe ungepunguza unafiki.
Kwa alikuwa tu ana nani humo.
Wewe mzee ungepunguza unafiki.
Ukweli lazima usemwe.
Yaani ungepunguza unafiki.
Ukweli lazima usemwe.
Nyumba siwaelewi.
Ungepunguza unafiki.
Ukweli lazima usemwe. Ile nyumba baba ile haifiki hata milioni 3 haifiki.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo nimetapeliwa.
Eh?
Sijui, siwezi kusema moja
Na nani sasa?
Na lile gari unakuwa likadiza kwa shilingi ngapi?
kwa moja kwamba umetapeliwa. Gari ipi?
Kile gogombo lile pale, lile pale, lile pale.
Sio gorogongwa, sema mpira ule mpira bei gani?
Lile. Mpira gani mjomba ule? Tena usinikasirishe, ushanitapeli. Ile gologombo lile.
Sikiliza, mimi na mjomba wangu ni fundi magari. Kile kigari kishaikuja. Wewe ndio uleta kile kigari pale.
Hey, jamani, sasa kisizibwe pale.
Pancha wapi? Kilikuwa kina shida ya nani? Shock up bushi zilikuwa zimekufa.
Sasa si kubadilisha.
Wakawa wanaweka nani?